Habari za Jumatatu, mtoto wa Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa jinsi ambavyo ametulinda mpaka siku ya leo ya Jumatatu. Bwana yu mwema sana. Mimi namtukuza sana, na leo katika Jumatatu hii ya leo ningependa kushare neno la muhimu sana katika uhai wako hapa duniani. Tuko duniani lakini tunapita. Sisi ni wapangaji tu. Lakini tunapokuja tunashangaa kuhusu facts na makuu ambayo Mungu ameyafanya katika uumbaji wake. Lakini pia tunapaswa kumjua muumba wetu vilivyo, ili kwamba hata unapomuomba basi unamuomba Mungu unayemjua. Wengi wamekuwa hawamjui Mungu wanayemwabudu. Lakini katika Biblia iko wazi kabisa. Yupo Mungu ambaye anatupenda sana, Mungu ambaye alikushakuja na kututembelea hapa duniani. Katika kitabu cha Yohana 1 fungu la kwanza mpaka la 3 pale hata na kuendelea, tunaona important facts, mambo ya msingi sana, ukweli wa msingi sana unayomtambulisha Mungu ambaye ndiyo muumba wa kila kitu. Hapa tunaona katika kitabu cha Yohana 1 fungu la 3 kwamba hapo mwanzo kulikuwapo na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuja akakaa katikati yetu, na sisi tukauona utukufu wa Mungu. Kwa hakika huyu ambaye alikuja kwetu alikuja kwa jina la mwana wa Mungu, ambaye alikuwa ni Mungu aliyemtembelea Adam na Hawa wakati ule Adam alivyokosea katika bustani ya Eden. Kawa amejificha alivyosikia sauti ya Mungu ikitembea katika bustani. Ilikuwa ni kawaida ya Mungu kwa viumbe wale aliokuwa anawapenda sana, Adam pamoja na Hawa, alikuwa akiwatembelea. Wakati jua limepunga, Mwenyezi Mungu akaja kutoka mbinguni. Sauti yake ikasikika katika bustani ya Eden. Wakina Adam wakajua huyo kesha kuja, na wakati huo wametenda dhambi, wamekosea, wamemkosea Mungu, wakajificha. Mungu akaita kwa sauti, Adam uko wapi? Akasema nipo huku nimejificha. Maongezi yakaendelea pale. Lakini alivyomuuliza Adam uko wapi, ndivyo ambavyo Mungu huyo huyo aliamua kuja sasa kumkomboa, kwa sababu baada ya hapo binadamu alikuwa ameanguka, amejitenga kabisa na ametengwa na himaya ya Mungu, kwa sababu hata hivyo alifukuzwa kutoka katika ile bustani ya Eden. Alivyofukuzwa pale, Mungu alitengeneza mkakati wa kumrudisha tena katika himaya ya Mungu. Ndipo ilipofika muda, basi Mungu mwenyewe aliyemuumba Adam pamoja na Hawa akaamua kuchukua mwili wa mwanadamu. Mchungaji mmoja kutoka taifa la Kenya anasema kwamba malaika walijua kwamba ipo siku Mungu wa mbinguni, kutokana na upendo mkubwa aliokuwa nao kwa Adam, malaika walijua kwamba ipo siku Mungu ataamua kumwokoa mwanadamu. Lakini hawakujua kwamba katika kumwokoa mwanadamu ilibidi Mungu yeye mwenyewe achukue mfano wa mwanadamu. Mungu awe mwanadamu ili amwokoe mwanadamu. Ndipo ambapo Mungu mwenyewe ambaye ndiye aliyewaumba akachukua mwili wa mwanadamu. Ndipo alipokuja katika mwili wa Yesu Kristo, akakaa pamoja nasi, akaweza kutuokoa. Na baadaye sasa akachukua nafasi ile ya Adam, pale ambapo Adamu alishindwa, yeye Mungu katika mwili wa mwanadamu akaweza kutushindia sisi wanadamu. Ndio maana sasa familia ya wanadamu ambayo ilikuwa imekatiliwa mbali kabisa na watoto wa Mungu ikarudishwa katika himaya ya Mungu. Hilo ni jambo la msingi sana ambalo wewe kama mwanadamu unapotembea katika uso wa dunia unapaswa kulifahamu kwamba ipo siku huko nyuma Mungu wa mbinguni aliamua kuchukua mwili wa mwanadamu, akaamua kuja hapa duniani na kuishi pamoja na sisi. Ndio maana neno linasema jina lake lilikuwa ni Emmanuel. Emmanuel maana yake ni Mungu Mungu pamoja na sisi. Haikuwa mwakilishi wa Mungu pamoja na sisi, lakini Mungu mwenyewe alikuwa pamoja na sisi. Mungu mwenyewe alikuja ili ajilete pamoja, at one moment, ili ajipatanishe, areconcile yeye mwenyewe pamoja na dunia. Kwa hiyo alijiconcile yeye mwenyewe pamoja na dunia, pamoja na wanadamu ambao tulikuwa tumepotea. Mungu akubariki sana. Katika Jumatatu ya leo, tembea pamoja na Bwana, tembea na Mungu, ukiwaza, ukifikiria, ukimeditate kuhusu hii sacrifice ambayo Mungu alifanya. Yeye mwenyewe alikuja akakaa na sisi hapa duniani katika mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana akubariki sana. Basi na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa enzi, Baba wa milele, Mungu mwenye huruma nyingi, Mungu ambaye unajibu maombi, Mungu unayewasikia watoto wako, Mungu ambaye unatupa ruzuku, Mungu ambaye hakuna mwanadamu ambaye atakuomba kwa dhati ukaacha kumsikia. Baba, tunakushukuru katika siku ya leo ya Jumatatu, watoto wako wanapojifunza ukweli mkuu kwamba wakati fulani Baba ilifikia ukawa na huruma nyingi, ukaamua kuja kutukomboa, ukaamua kuchukua mwili wa mwanadamu na kuja kukaa na sisi. Asante Mungu wa mbinguni, asante sana. Endelea kuongea na mioyo yetu kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kujua ukweli huu ambao Ibilisi anajitahidi sana kuuficha. Baba, wasaidie watoto wako wenye mahitaji mbalimbali, mimi pamoja na watoto wako wote. Yeyote atakayeleta hitaji lake kwako, Baba, wewe huwezi ukageuza kichwa, ukasikie ombi lake, kama ukatembee pamoja naye, ukamwokoe. Baba, asante. Asante kwa kusikia maombi haya na maombi yote yatakayoletwa mbele zako na watoto wako, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana, upate kuwa na wiki njema yenye baraka. Asante sana.